Sana mwandishi, ni kweli. Kwanza nimpongeze sana katibu tarafa wa Mombo kwa sababu yeye ni mzoefu. Kwa katika mazingira haya ameona mambo maeneo mbalimbali ambayo yanachangia migogoro kwa wananchi. Kwa hiyo limekuwa ni jambo la faraja na la busara kabisa baada tu ya viongozi hawa kuingia madarakani, baada ya kuchaguliwa, kama nilivyowaasa pale. Ambia kwanza kwa kuchaguliwa kwao, kwanza wahakikishe kabisa uchaguzi wao miongoni mwa wale wengi waliokuwa wamegombea wakamheshimu Mungu, kwa sababu ndiyo amewawezesha kufika kwenye hatua hiyo. Lakini pia jambo la pili nililowakazania ni kwamba wahakikishe kabisa wakaweze kuwatumikia wananchi ambao ndio waliowaweka madarakani. Kwa hiyo jambo lingine ambalo nimekazania katika tarafa yetu ya Mombo, maeneo mengi ya shughuli za kiuchumi za wananchi zinahusiana pamoja na biashara zingine mbalimbali, lakini shughuli kuu za kiuchumi ni mifugo pamoja na kilimo. Kwa hiyo nimeelekeza kabisa kupitia kwa mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Korogwe Vijijini kuona kwamba maeneo mengine tayari yana mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mipango hiyo ikasimamiwe vizuri ili kuondoa changamoto baina ya wakulima na wafugaji. Lakini kupitia viongozi hawa wapya, maeneo yale ambayo mipango ya matumizi bora ya ardhi haijaandaliwa kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri, mipango iandaliwe ili mipango hiyo iweze kusimamiwa na hatimaye tutenda kupunguza kwa sehemu kubwa migongano baina ya wakulima na wafugaji ili shughuli za kiuchumi za wananchi ziweze kuwa vizuri na hatimaye kuweza kuleta mwamko na kukua kwa uchumi kwenye tarafa yetu ya Mombo.
Mwisho kabisa, dakika moja tu, nimeona kuna wavamizi wengine wameingia katika eneo la msitu wa Korogwe Fuel ambao unahifadhiwa kisheria na TFS, na sasa hivi wamekwisha takiwa waondoke, lakini bado wanaonekana kama wanakaidi kuondoka katika. Wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama unazungumzia vipi hili labda la kuhusiana na wale?
Jambo la uhifadhi ni jambo la kitaifa na hii ni ajenda kubwa anayoizungumzia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba maeneo yaliyohifadhiwa kisheria yaweze kuhifadhiwa, na naamini kupitia sheria zilizopo na kupitia kamati za usalama za wilaya tutashirikiana na mkoa, wale wengine wote ambao wameingia kwenye maeneo ambayo yanahifadhiwa kisheria na wakupaswa kuingia kwenye maeneo haya, naamini tutatoa elimu kwanza ili waweze kuelimishwa kwamba maeneo hayo ni ya kiuhifadhi. Wale wengine ambao sasa watakaidi hizo sheria na elimu zitakazotolewa, naamini taratibu zipo ambazo zitatumika kuhakikisha kwamba maeneo haya yanaendelea kutunzwa na kuhifadhiwa kwa manufaa ya Watanzania wote, sio kwa baadhi tu ya watu ambao wanakaidi sheria na kwenda kuingia maeneo yaliyohifadhiwa.
Asante sana mkuu.